Na niliwaeleza bei ya mbolea tutapunguza. Ile mbolea mlikuwa mnanunua 7,000, sasa ni 2500. Ile mlikuwa mnaenda kutafuta kule Eldoret na Kapsowar, sasa tumesema ikuje mpaka hapa Kapcherop. Ni kweli ama si kweli? Tukasema vile vile ya kwamba tunataka kusaidia kilimo. Mimi nataka nitangaze ya kwamba kwa sababu ya ile mpango tumeweka na ile taratibu tumeweka, mwaka huu hatujaagiza mahindi kutoka nje. Bei ya mahindi imetoka ile unga shilingi 240, sasa iko 100 hapo chini. Tukisonga mbele, ni kweli ama si kweli? Ile maneno ambayo tulikuwa tunasumbuka kuagiza sukari kutoka nje, wakulima wa Kenya sasa wamezalisha mambo ya sukari ya kutosha. Chai inasonga mbele, tumezalisha chai zaidi. Mambo ya kahawa tumezalisha zaidi. Mambo ya maziwa tumezalisha zaidi. Na niliwaeleza ya kwamba tutashughulikia mambo ya bei. Ile bei ya maziwa ilikuwa shilingi 35 kwa lita. Sasa tumesema itanunuliwa shilingi 50 kwa lita. Ndio tuhakikisha kwamba kila mkulima, kila mfugaji anapata haki yake.